Bwana Yesu asifiwe. Na shuhuda zangu mbili. Shuhuda ya kwanza, nilikuwa na tatizo moja. Toka nilipofanikiwa kuuza nyumba yangu na watoto wangu tukapata haki zetu. Wanangu wakanitafutia sehemu sahihi, wakaninunulia kila kitu, wakaniweka sehemu sahihi na mdogo wao wa kike. Wakasema, mama, sisi kwa kipato hiki tulichopata kidogo, ngoja tukatafutie biashara. Mama kaa hapa, endelea na biashara hii. Waliniweka nikiwa salama, wakasema mama, tunaenda na sisi kutafuta biashara zetu. Nikaambia sawa wanangu, na wabariki. Toka walivyotoka kipindi hicho, walivyoniaga wanaenda kutafuta biashara, sikuwahi kuwaona. Kila nikipiga simu zao zimeblokiwa. Nikasema au simu zao ni mbovu. Mwezi wa kwanza ukaisha, napiga simu wamenibloku. Nikipiga kwenye namba nyingine wanasema mama, tunashindwa kuonana na wewe. Nikamwambia kwa sababu gani? Hapana mama, hatuwezi kuja kukutana na wewe. Wanakata simu. Hicho kitu kilikuwa kinaniliza kwa muda wote. Niko mahali pale nikiwa kwenye biashara muda wote nakuwa sina amani, pressure iko juu. Nikiwa nyumbani nikiangalia maisha nilokuwa nayo tulipotoka, nilipenda niwe na amani nikiwa na watoto wangu. Nakuwa sina amani. Namwambia mwanangu, nitafanyaje? Mbona kaka zako siwaoni? Akasema mama, labda wako busy. Nikamwambia hapana. Siku zinazidi kwenda. Kila siku nikipiga simu wameniblock, siwapati kabisa. Nikasema au wanangu wamekufa. Mara mwisho hata simu nikitumia simu zingine pia siwapati. Nilikuwa sina amani. Ilikuwa siku ya Ijumaa saa 5 ya usiku, nilikuwa nimekaa kwenye kochi. Nikaamua nikalia kwa muda mrefu mpaka saa 6. Nikasema hii haitanisaidia, nifanyeje ili nikutane na watoto wangu? Sielewi watoto wangu wako wapi. Kitu ambacho kinawazuia wasikutane na mimi mama yao ni kitu gani? Huko aliko anaendelea vipi na maisha yao sijui. Wakumuuliza sijui. Nikakaa mida ya saa 6, kitu roho ikaniambia tuma message kwa baba. Nikachukua simu nikatuma message kwa baba. Nikamwambia baba, hapa nilipo sijalala, nalia machozi ya damu, sielewi watoto wangu wako wapi. Hata hapa nilipo sifurahii kwa sababu sijui watoto wangu wazima au wamekufa. Siwapati kwenye simu, sielewi kitu gani kilichowafunga kukutana na mama yao. Baba hakunijibu ile message. Ni saa 9 naamka naangalia simu sijajibiwa. Nikasema labda baba atakuwa amelala. Naamka asubuhi najiandaa kwenda kwenye shughuli zangu, nachukua simu nakuta message ya baba ameniandikia na kuombea. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia baba amina. Baada ya masaa 2 baada ya kujibiwa na baba na kuombea, nikaona simu ngeni inaingia nikiwa kazini. Nikasema hii simu ya nani? Napokea, ni simu ya mtoto wangu wa kiume wa kwanza ananipigia simu.
Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Nilijisikia kulia, nikijisikia kuchanganyikiwa. Akaniambia mama, kwa nini? Nikamwambia siamini kama nimesikia sauti yako. Uko salama mwanangu? Akaniambia niko salama, siku yoyote, kwa sasa hivi niko bize, nitakuja kukuona. Nikamwambia nashukuru hata kwa kupata hii sauti. Mamako nilikuwa sina amani, nilikuwa najua labda mmekufa. Akaniambia hapana, tulikuwa hatuwezi kupiga simu na hatujui kilichokuwa kinatuzuia kupiga simu. Namshukuru baba kwa maombi yako. Nawaambia na wenzangu, kama kuna jambo lolote linakutatiza, huna hata ile 10,000 ya kwenda kumuona baba, message ambayo utamtumia baba akikujibu na kuombea, elewa tatizo ulilomtumia limeisha. Baba nashukuru nimeongea na mtoto wangu.